Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, ma ba'd. Tunaendelea kikao chetu cha 14 ambacho kinasema hathuhu sallallahu alayhi wasallama ala umrati Ramadana. Kikao cha 14 kwamba mahimizo ya Mtume alayhi salatu wasalam kunako umra ya Ramadhani. Hadithi ya Ibn Abbas, Allah amridhie, kwamba Mtume alayhi salatu wasalam kasema, amesema akimwambia mwanamke wa Kiansar, ma mana'aki an tahujjina ma'ana, kipi kilichokuziwia kuhiji pamoja nasi? Qalat, akasema kana lana nadhihun, tupo na ngamia. Nadhihun ni ngamia ambayo ipo spisho kwa ajili ya kubeba maji ya kuwanyesheleza mahujaji. Yaani ngamia imebeba maji ya kunywa, ndo kazi hiyo ngamia. Farakibahu abu fulani wa ibnuhu, hii ngamia imepanda yeko baba fulani na mtoto wake. Yani anakusudia lizaujiha wa ibniha, anakusudia kwamba imepanda mme wake na mtoto wake. Wataraka nadihan namdahu alayhi, na akaacha ngamia nyingine ambayo tunaitumia kwa kubeba maji. Mtume alayhi salatu wasallam akasema, fa idha kana ramadanu i'tamiri fihi, itakapokuwa mwezi wa Ramadhani fanya umra ndani ya Ramadhani. Fa inna umratan fi ramadana hajjatun, hakika umra ndani ya Ramadhani ni sawa na hija. Hadithi imepokea Bukhari na Muslim. Tunaposema ni sawa na hija, haina maana kwamba ukishafanya umra ndani ya Ramadhani kwamba faradhi ya hija inakuwa imeanguka, kwamba hautorudiaga kufanya hija eti nao umeshakuwa haji. La, hii ni katika mubalagha, ni katika kuzidisha umuhimu wa hili jambo na kwenye upande wa malipo. Anasema mtunzi wa kitabu, ewe mwanadamu, idha tayassara laka an ta'tamira fi shahri ramadana fa'tamir, ewe mwanadamu, ikiwa utapata urahisi wa kufanya umra ndani ya mwezi wa Ramadhani, basi fanya umra. Kwa nini? Lima lilumrati fi ramadana min alfadli alazim wathawabi aljazil, kwa yale ambayo yanapatikana ndani ya umra ya Ramadhani. Umra ndani ya Ramadhani kuna fadhila kubwa, kuna thawabu nyingi. Haithu anna thawaba al-umra fi ramadana kathawabi hajjatin kama jaa anhu sallallahu alayhi wasallam, kama jinsi thawabu za umra ndani ya Ramadhani ni mfano wa thawabu za hija, ni mfano wa thawabu wa hija kama jinsi ilivyokuja katika hadithi hiyo. Haya, jambo lingine akasema, ihris kulla alhirs, harakia kwa haraka iwezekanavyo, an ta'tamira fi shahri Ramadan, kufanya umra ndani ya Ramadan. Wa sawa'un kanat al-umratu fi awwali shahri au fi wasatihi au fi akhirihi, sawa umra hii ya Ramadhani iwe mwanzo wa Ramadhani au iwe kati ya Ramadhani au iwe mwisho wa Ramadhani, vyote viko sawa. Fa inna thawaba al-umrati fi Ramadhana adhimun jidda, kwa hakika thawabu za umra ndani ya Ramadhani ni thawabu zilizokuwa kubwa. Wa fihi thawabu ka hajjatin ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, pia kuna malipo, kuna thawabu kama vile hija ya pamoja na Mtume alayhi salatu wasalam. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa inna umratan fi ramadana taqdi hajjatan au hajjatan ma'i, rawahu al-Bukhari. Hakika hija, hakika umra ndani ya Ramadhani inalipwa, inalingana na hija au hija pamoja na mimi. Yani ukifanya umra ndani ya Ramadhani, umra ambayo ilieneza vigezo vya umra, hapo wewe ni kana kwamba vile umefanya hija pamoja na Mtume kwa ubora na utukufu na sharafu. Anasema Sheikh, i'lam anna al-umrata ila al-umrati tukaffiru adh-dhunuba allati bainahuma, elewa ya kwamba umra kwa umra nyingine hufuta madhambi yanayopatikana hapa katikati. Umefanya umra, baada ya hiyo umra kuna makosa uliyoyafanya, ukafanya umra nyingine, unafutiwa madhambi ambayo yapo hapa katikati baina ya hizi umra mbili, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, al-umratu ila al-umrati kaffaratun lima bainahuma, umra kwa umra ni kafara, ni kifutio cha madhambi yanayopatikana hapa katikati ya hizi umra mbili. Walhajju almabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna, rawahu al-Bukhari. Na hija yenye kukubaliwa, hija iliyoepukana na makosa, iliyoepukana na makatazo, haina malipo isipokuwa malipo yake ni janna. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kuna baadhi ya makosa ambayo yanatendeka. Mtu ameenda kufanya umra, yuko kule Maka, amemaliza umra, kisha anaikaa pale Maka, baada ya siku mbili anaenda Tan'im, Masjid Aisha, eti anaenda kunuia, anarudia kuja kufanya eti umra nyingine ya pili. Haya mambo hayafai. Hakuna kufanya umra mbili kwenye safari moja. La, haya mambo hayafai na bali hayana hata dalili. Hayana hata dalili. Ama jambo lingine ambalo inabidi uzingatie, kabla an tuaddi al-umrata ta'allam ahkamaha, kabla ya kufanya umra jifunze ahkamu za umra, nguzo za umra, vinavyohitajika vijifunze. Lituaddiaha hasaba usuliha ash-shar'iyya, ili utekeleze umra hiyo sawa na misingi yake ya kisheria jinsi inavyotakikana, jinsi inavyotakikana. Kwa hiyo na wale watu ambao wanakutanaga anafanya umra kama 5 au umra 10 kwenye safari moja au kwenye siku moja, anapiga ya kwanza anamaliza, anakwenda Masjid ya Aisha, anahirimia, anarudia tena anapiga umra nyingine, anakwenda Masjid ya Aisha. Haya yote inabidi watu warejee katika kitabu na sunna kwa ufahamu wa waliotutangulia, ili watekeleze ibada kama inavyotakikana na sheria. Walita'budu Allaha ala basiratin wa taysirin fi umratika kama sara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ili pia uitekeleze ibada yako kwa ilmu na kutembelea katika umra yako katika njia ambazo Mtume alizotembelea. Kwa hakika Mtume alayhi salatu wasalam pindi alipofanya hija na watu alisema, litaakhudhu manasikakum, ili mpate kuchukua ibada zangu, mpate kuchukua ibada yenu, igeni ibada zenu kutoka kwangu. Rawahu Muslim. Kwa hiyo ibada yote tunayoifanya tuwe na dalili. Jambo la tano, idha wasalta ila Makkata fastafid min baqaika fi Makkata bil ikthari min salawati, utakapofika Maka basi fidia, tumia hii fursa ya kubaki pale Maka ili usali sala nyingi upate thawabu nyingi. Liannaha tudaafu fi harami Makka, kwa sababu katika masjidi ya Maka, Masjid al-Haram, malipo ya sala ya pale ni mengi, yanaongezeka. Na haya ameyasema Mtume alayhi salatu wasalam, wa salatun fil masjidil harami afdalu min 100,000 salatin fima siwahu, rawahu Ibn Majah. Sala kwenye Masjidil Haram ni bora zaidi ya 100,000 kwenye misikiti mingine sio kwa Masjidil Haram. Kwa hiyo kusalia pale malipo ni mengi zaidi. Akthir min al-a'mali salihati fi Makkah al-Mukarrama, zidisha matendo ya kheri unapokuwa uko Maka. Lianna al-hasanati tudha'afu fil amkinati al-fadila, kwa sababu matendo mema Yanaongezeka, yanaongezwa, yanazidishwa yanapotendewa katika mahala pa fadila, mahala bora, kama Makkata wal Madinati, kama vile Makka na Madina. Wahdhar min adh-dhunubi wal maasi, jitahadhari mbali na madhambi maasi, fa innaha tu'azzamu fil amkinati al-fadila kamakkata wal madinati, kwa sababu maasi hayo yanakuzwa, yanaongezeka uzito yanapokuwa katika sehemu zilizokuwa bora kama Maka na Madina. Anasema Sheikh, idha tayassara laka kathratu at-tawafi bil bayt al-harami al-Ka'ba fa inna lit-tawafi fadlan 'azima, ikiwa kwamba utapata wepesi wa kufanya tawafu kuizunguruka al-Kaaba mara nyingi ni bora, kwa sababu kuzunguruka al-Kaaba kuna ubora uliokuwa mwingi. Kuna ubora uliokuwa mwingi. Usisikii hivyo afu mtu ndo kasema eti house unasikia kwamba inajuzu kufanya umra hata mbili kwenye siku moja. La, amesema kuzunguruka tawafu, kuikaa tu pale unazunguruka tawafu khair ya jaiz. Sasa hadithi ya Ibn Ubaid ibn Umair kutoka kwa baba yake kwamba Ibn Umar kana yuzahimu ala ruknaini zihaman, kwamba Ibn Umar alikuwa anasongamana kwenye zile nguzo mbili za Alkaaba msongamano wa hali ya juu. Ma raaitu ahada min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam yaf'aluhu, sijawahi kumuona yoyote katika masahaba akifanya jambo kama hilo. Faqultu ya Aba Abdirrahman, nikamwambia ewe Aba Abdirrahman, yani Ibn Umar, innaka tuzahimu ala ruknaini zihaman ma raaitu ahada min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam yuzahimu alayhi, hakika wewe unapambana unasongamana pale kwenye nguzo mbili za Alkaaba, msongamano au hali ambayo sijawahi kuona yoyote katika maswahaba akifanya hivyo. Yani anaonesha umuhimu wa kufanya ibada pale kwenye tawafu. Faqala, akasema in af'al fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, kama mimi unaona ninafanya hivi ni kwa kuwa nimemsikia Mtume alayhi salatu wasallam akisema inna mashahuma kafaratun lil khataya, hakika kuzigusa hizi nguzo mbili, kuzipapasa, kupitisha mkono ni kifutio cha makosa. Wasami'tuhu yaqulu, na nimemsikia pia akisema man tafa bihadha albaiti usbu'a, ambaye atakaizunguruka hii Alkaaba, ambaye atakaizunguruka hii Alkaaba usbu'a. Usbu'a manake sio wiki, manake mara saba. Fa ahsahu, kisha zile siku zake saba akawa ni mwenye kuzihesabia azikamilishe zile idadi zake saba, azihesabie vyema, azikamilishe ipasavyo. Kana ka'itqi raqaba, mtu huyo anakuwa ni mfano wa ambaye aliyemwacha mtumwa huru. Wasami'tuhu yaqul, na nimemsikia tena akisema la yada'u qadaman wala yarfa'u ukhra illa hatta Allahu anhu khati'ah, mwanadamu haweki kikanyagio chake chini pale kwenye Alkaaba wakati wa kuzunguruka na kukinyanyua kikanyagio kingine isipokuwa Allah anamfutia makosa. Yaani maana anakusudia zile hatua unazozipiga wakati wa kuzunguruka Alkaaba. Wakataba lahu biha hasana, na Allah anamwandikia jema kwa kila hatua anayoipiga anaandikiwa jema. Rawahu Tirmidhi. Na Sheikh amesema hadithi za amistadil nazo ni sahihi au hasan, wallahu aalam. Tunamzania khairi Sheikh. Qawluhu, hadithi iliposema mashahuma, mashahuma ay istilamu alhajar wa rukni al-yamani, bimaana ni kushika pale mahala pako jiwe pamoja na kushika kwenye rukni al-yamani. Kwa hiyo hii bimaana ilikuwa ni kushika pale penye pako hajarul aswad, pepe pako jiwe ndio penye mtu anaenda unapashika pale. Ama rukni al-yamani ni ile nguzo yenye yuko upande wa kusoto, yani pale pako hajarul aswad, nguzo ya upande wa kusoto ndio rukni al-yamani. Ama neno usbu'a bimaana sab'atu ashwat, ile mizunguko misaba ambayo mtu anayozunguruka al-Kaaba. Kwa hiyo watu wazidishe juhudi za kufanya umra ndani ya Ramadhani, umra ambazo zitakuwa chini ya misingi ya Uislamu, chini ya misingi ya kisheria, sio umra za khiana wala sio umra Za utapeli. Mtu unakula hela ya mtu kwa kumfanyia umra alafu haufanyi umra kama jinsi sheria inavyotaka. Allah atusamehe. Hadha billahi tawfiq. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.